Make it short, I'm so tired.
Hivi dini ina nafasi gani kwenye mahusiano?
Me, I'm not religious, so I can't choose between the two. Yani mi ni watu ambao kwanza the question that I don't really like, you know it. Kuulizwa wewe dini gani? Wewe dini gani? Kwa sababu watu wanakuwaga wananichangaga hasa. Nauliza wewe dini gani? Wewe dini gani? Kwa sababu saa nyingine navaa hijab. Ukitokea misiba ya Kiislamu naenda naingia msikitini, naenda kanisani. So huwa wananiuliza, but with me I'm not religious. I'm not into religion most. You understand? With me is all about God. Yani mimi nina 100% my praises to the Lord. You know? Hata in my apartment there at Masaki nimeweka, there's a Bible, the Holy Bible, and the other side there's a Holy Quran. Ingawa nilipunguza vitabu vingi vya Quran, nilimpa zawadi Ricardo Momo. You understand? Kipindi ameoa. But I just want to learn vitu. Dini mbili. Nijifunze this one. I know it is going to sound crazy, na nijifunze the other one. Mpaka mimi babu yangu ananiambia, hujielewi, nikiongea naye kwa tanga, hujielewi, ananiambia, yaani ueleweki. Ueleweki, yani dini yako ni dini gani? Nikamwambia babu yangu, I'm born and raised as Christians, ndio? Kwa sababu my parents both walikuwa Christian. Nimetimiza wajibu mpaka nikiwa na miaka 18. Once you are 18, I think kwa sheria ya Tanzania wewe ni mtu mzima, si ndio? You have all the rights to decide for yourself. So nilifanya decisions of me not being a religious because I wanted,
Ulifanya maamuzi ya wewe kutokuwa na dini,
if you ask me, that is the right answer.
si ndio hivyo? Yani ulivyosema kwamba uliamua kutokuwa na dini,
Yes, I did. Yes. Yani nimeamua kwenye kumwabudu Mungu. Lakini wanasema asili yangu ndo nimesema born and raised. I don't know how to put it in the perfect Swahili way, but born and raised as Christian.
yani kwamba wewe ulivyozaliwa na kukuzwa.
Nimekuzwa kwenye misingi ya dini ya Kikristo.
Kwa hiyo hapo nikuulize swali sasa hivi,
Kwa sasa hivi, if there's something inayosababisha mtu, let's say, aende kanisani, I'll go to the church. And kama kuna issue ya msiba or anything ambao watu wanaingia msikitini, nitavaa kama Waislamu, nitaingia msikitini.
hiyo haina shida.
So I'm not religious because why I'm saying that?
Mimi
Yeah, I'm saying I'm not religious, so I can choose between the two.
swali langu
That is the perfect English. No, honestly, listen up. I am not religious, so I can't choose between the two. Kwa ukiniuliza dini na nguvu gani kwenye mahusiano, I don't know, unaona haina nguvu. As long as God is love. Kwa nitaelezea kwa pande zote mbili ambazo mimi naendelea kujifunza. As long as God is love. Yaani Mungu ni alitupenda, ni upendo. Wanasema kwenye dini ya Kikristo wanasema Mungu ni pendo, apenda watu. You understand? Na watu wake sisi atupenda, anipenda mimi for example, au wewe. We believe that Mungu, Mwenyezi Mungu anatupenda viumbe wake, si ndio? Basi hata mapenzi ni kama dini, iwe ina involve love, isiwe vita, yani kwamba dini iwe the reason Onesmo na mke wako muwe mna quarrels or mnapigana to the point ambayo it is going to bring hate. You understand? Then I don't want that kind of religion. I want a religion whereby we both believe in God, stick to your faith, I must stick to my faith. It is about love that unite us. Sisi wawili tumeongozwa kwenye misingi ya upendo. So ule upendo wetu ubase kwenye kila mtu afanye kilicho sahihi kwa imani yake. Kama tutakuwa ni imani mbili tofauti, lakini still with me I believe in God. Mi mwenzio siipi nafasi slogan yoyote ambayo inaweza ikateteresha imani ya mtu mwingine. I have a brother anaitwa Gibson. He was telling, tumesikia kwenye kikao, Gibson yule kaka yangu, Kimambo on the beat is my mentor, and George Kimambo, both tumekaa tunaongea like a family. Wao wenyewe waliniuliza, wewe ni Diva, ni dini gani? Maana tumeingia kwenye apartment yako tunakuta una vitabu vya dini tofauti. I was like, I'm learning, I'm learning, I'm learning dini tofauti.
I'm learning vitu tofauti. If people believe in Buddha, wherever it is, and if nitapata nafasi ya kujifunza how wana worship, lakini as long as the worship involves God, I'm good to go. Mi Onesmo, ukiniombea kama ni Muislamu na mimi nikiombewa na mtu mwingine ambaye ni Mkristo, mi napokea, 'cause hujui linapokelewa lipi. So with me, I'm not religious. I can't really choose between the two, and I can't go straight up giving you the right answers kwamba hivi sijui vile. I don't want to be a lie. I don't want to lie. So I believe as long as mi na wewe tumeunganishwa na mapenzi, love is really involved in our relationship, basi kila mtu aheshimu imani ya dini ya mtu mwingine, and as long as God really really love both of us, then we need to worship God.
Lavidavi.